Na kwingineko, shughuli za matibabu zinatarajiwa kutatizika pakubwa baada ya wauguzi katika kaunti ya Busia kuanza mgomo wao saa 6 usiku wa kuamkia leo, wakilalama kuwa serikali ya kaunti imeshindwa kuangazia masaibu yao. Wakizungumza nje ya hospitali ya rufaa ya Busia, wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi James Emusugut na naibu mwenyekiti Sharon Anyango, wauguzi hao wanaisuta serikali ya kaunti ya Busia chini ya uongozi wa gavana Paul Otuoma kwa kupuuza malalamishi yao yakiwemo uhaba wa wauguzi, kukosa kuwasilishwa kwa pesa wanazokatwa kwa taasisi na bima mbalimbali, miongoni mwa changamoto zingine.
We are telling the governor that today the nurses of this county are downing tools. We will not come back until the issue of shortage, as you've heard our members complain about, the issue of shortage has been sorted.
Hakuna kitu yenye tunaona serikali inatusaidia sisi, tumeshinda tu hapo na hiyo pesa kidogo ambayo wanatupa. Tunafanya kazi sehemu na wenzetu, lakini sisi tunapewa hiyo pesa kwa hizo miaka zote 5 na bado tunahesabu miaka zingine.
Hakuna mahali ukiajiriwa kazi utakuwa unalipwa mshahara nusu, deduction haziendi, kwa bank haziendi, kwa sacco haziendi, kila mahali. Saa hizi tuko CRB. Sasa kama ofisa unashindwa kufanya kazi.
Tumekuwa na shida mingi sana, especially upande wa shortage ya nurses. Unapata one nurse ako allocated so many patients in a ward, ambayo inafanya mgonjwa anapata quantity badala ya quality care.
You cannot just be overworked and overwhelmed by patient. One nurse attending to almost 50 patients in a day, that is overwhelming. We are tired, we are tired, we are tired.
At the moment, Chapter 2, Article 10 has been violated because most of the nurses are stretching so much. You cannot be deducted money and it's not remitted, and everything is business as usual. Yesterday, it was noted that the county government of Busia has a lot of corruption. If priority is not taken into place, money is being swindled everywhere. They take the money, they use it for other nonsense, and they leave the health sector to scramble. How do we help our community? How do we help those who are living within ourselves? It's a shame and a shame and a big shame.